Ukimwona Muislamu na anasema yeye ni Muislamu, anapowaona Waislamu wenzake anatizama pembeni, au anainama, au anaanza kujishughulisha na simu ili tu asiwaone au asitizamane na wenzake, ujue huyo imani yake haipo, huyo hayuko pamoja na Bwana Mtume, ni munafiki. Ndio Muhammadun Rasulullah, na ndio maisha ya watu wengi ambaye tunaishi hivi sasa. Unapomuona muumini mwenzako haufurahii kuwa umekutana na mwenzako, unaona kama umekutana na bomu, unahisi kama kuna jambo baya linatokea baina yangu mimi na yeye, hata kama kuna mzozo wa aina gani. Mashia hawawezi wakapitana bila kusalimiana, bila ya kuzungumza, kwa sababu ya mzozo ambaye upo. Hiyo yote ni kwa sababu hatuna dini, tuna dunia zaidi, tuna maslahi ya dunia zaidi, ambayo yote haya tuliyokuwa nayo, ambayo yanatufanya turinge nayo, yote tunayaacha siku tukiondoka duniani. Anayetetea haki huwa hawakimbii watu. Bwana Mtume hajawahi kuwakimbia watu kwa sababu ya kutetea haki. Hajawahi kumkimbia Abu Lahabi pamoja na ukatili wake na matusi yake kwa Bwana Mtume. Hata kama Qur'ani nashuka tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, na matusi yote hajawahi kumkimbia. Akina Abu Jahali na ukafiri wao wote. Imamu Ali hajawahi kumkimbia Muawiya, bali alikuwa anatuma ujumbe kwa Muawiya na anamwambia njoo tukae Muawiya, tuone nani mwenye haki, na anajua Muawiya ni adui yake. Imamu Ali hajawahi kukimbizana na wale wote waliokuwa wakina Talha, akina Zubair, wote na yote yaliyotokea. Ndio maana unaona hata Ali Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala hakuwakimbia wakina Omar ibn Saad, wakina Ibn Ziyad, wakina Zainab, namna walivyowakabili moja kwa moja. Hiyo ndiyo sifa ya mu'min. Lakini yule ambaye anajifanya mu'min na sijida ni kubwa na tasbihi ni kubwa, anazo mustahabati nyingi ambazo zingine hata haziko kwenye vitabu, ili mradi tu aonekane ana swali. Kisha anapoona mu'min anageuka pembeni, hataki kumtizama, huyo hajaingia katika sifa ya mu'min, hajawa ni mfuasi wa Bwana Mtume. Ikiwa utawakimbia maadui, nani atakayewaongoa? Nani atakayewalingania? Ikiwa hamtosalimiana kwa sababu ya chuki na uadui na fitna, nani atakayemkumbusha mwenzie umekosea?